You don't need to have dreads to be a Rastaman. But truth be said, si wale wenye wamefuga nywele na certain culture hao ndio marastaman. Na wale wamefuga nywele na shaggy manner hao ndio mamadman. I think wale marasta wenye wamechelewa, yani the late wenda zao, ndio wanaweza explain vipoa how come Rastaman never dies. Sio kama maboya mama kutoa tint nywele kupaka dye, ishara already washa decompose before hata wadai. Nikiwa hai naweza ku explain things that even don't know. Naweza kuambia that the good friend of God ni word, because in the beginning there was word, and the word was with him. So I will urge my children to use words well while writing my last farewell. Wasiandike nilikuwa najiita simba mbele mapabu waitress juu napenda yao nyama. Sometimes kwa Al-Shabaab walikuwa wananiua kinyama. Kwa familia yangu desperate wasukume mawiki na kills wakinachomeka kina Jontes nyama. Na kuna rumors that nikikufa shetani atachoma yangu nyama. Naenda na tabia za kinyama kama samaki juu sina ability ya kurudi nyuma. Naenda kama hata kama sijui how the spirit world looks like, juu nimeishi nikijua how the spirit pub looks like. But now nimepata hii chance. But now nimepata hii chance ya kuconfirm these two places don't really look alike. Nimekosa, that's why mbele ya Mungu ama sina. But bado nitajitetea. Nitajitetea kwa Abraham because I think yeye atakuwa judge. Na sitahitaji lawyer because I don't think anaweza compete na Jesus. Msa alianza kukaa na teachers of law at the age of 12. Sitahitaji lawyer. Sitahitaji lawyer because I think Keith Kilonzo ashabukia babake Mtula Kilonzo. Kitu nitafanya, will refuse to be called fundi because maybe Joseph anaweza kuwa around the corner na kusema kweli sinanga carpentry skills. Tajita Frank so that I will be frank with him. In fact, natumia sheng, sitajiconfuse na Kingoso. Na kama tu vile niliandaa mistari zangu before ni approach mama watoto is the same thing to do before ni approach father of all nation. Abraham. Abraham, like you, uliishi in that century whereby saa za bra zilikuwa zinakuham. Sijui kama uliishi in this world na control na pressure ya gravity kumaintain kila kitu low, because mimi niliishi in this world na control na leisure. Nilipenda sana pleasure. So kila siku nilipata na maintain high modules ama gravity. Kujaribu kujirank out of 10 najua itakuwa ni significance cause I've already broken the 10 commandments. Na Moses akisikia story itakuwa fiti. Niliishi in this world yenye ningeshed innocent blood na bado nijiite innocent until proven guilty. Niliishi in this world yenye ningesimama kwa podium na nidanganye kondoo za Mungu na sodium.
Yes. Preach.
Niliishi in this world yenye harusi hufanywa na white gown signifying purity, wakati wamejipodoa na kuincrease some body parts with impurities. Niliishi in this world yenye tamaa na lead ikafanya nikaswallow my everything, nikasahau kuswallow my pride. So nikaanza kulook down to the short fortune people na sitataja Zakayo. Ni look down even to the disabled mpaka vipofu, kumbe wangekuwa ma eyewitness leo. So nalia nikimwona Paul, Christian persecutor, amekuwa Christian prosecutor, na niliuza utajitetea ukiwa wapi? Kushoto ama kulia? Repent, usije kulia.
Lord have mercy.
If Santa came and dropped me through the chimney as a gift for Christmas, I would live to be his alarm clock and alert him whenever Christmas time arrives. You see, I was never dropped from the sky and landed into somebody's doorstep. I never chose that carton to be my bed as I wait for someone to come and shelter me. I never chose to be wrapped in a bag and thrown beside the garbage only for my small, frozen voice to be heard full of affliction miles and miles away. It was not my wish to be welcomed into this world. Then after a few hours, I'm thrown into an ocean of feces, not able to swim and save my life, not even able to call out for help. And the smell itself was unbearable. But I still tried to fight until my last breath. See, I'm the result of that night that you chose to go into a club and get high. The result of that night that Father Abraham could not sleep without a massage. That night that you felt your teeth urgently calling for a massage. That night that Father Abraham had to feel saliva dripping from his head.
See, I'm the result for that night that he took you to his house in a Range Rover. He carried you from his doorstep to his bed. 95 degrees, you were so much on heat, both of you could not wait to get undressed. From your dress to your BRA, from his suit to his boxer. Hands touching, heart beating, and then it started happening. He did it so good. So sweet was the feeling that you even got saved on that night. Oh my God. Oh my God. Daddy, such are the names that you mentioned. And after 15 minutes, 15 good minutes, I attained the title. Now look at me. Was this my choice? Did I choose to come into this world? If you never wanted me, why didn't you use protection that night? Why didn't you have a drink or two, then go home? Why did you have to go through so much pain to make me see the light, then get rid of me? Why? Can somebody here please tell me why? I'm the result of that fateful night.
Pafo, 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 pafo. Pafo, pafo.
Bufo.
Yes. Yes. Ministry of yes.
Just work smartly. You'll succeed. It is an idea brought up by lazy people to deprive unending effort. And this is how I'm amending this record. It will be a better phrase to say, just work hard smartly. Because brains alone cannot beat muscles. Brains need muscles to beat muscles. So before this quote is crumpled, let me commit arson to this illusion castle. And I'll perform as a person in his true persona. Unaona this emerging trending way of hustle yenye inafanya kila mtu ajigambe kugamble. Reason jack of all trade amereduce biashara yake to jackpot. Na waandaniaje mtu anaogopa maji afanye kazi ya kuhijack boat? But see, that's the dubious lie being bought, that kila mtu anafaa kucheza this game of deception. Hawajui bank inaweza save do but haizipati salvation. Juu siku hizi watu watafuti salary, wanabahatisha salary na ways mob, but ndani less kiujanja ka utazishikanisha kwa reference. We are prompt to become what we see, ni true your quotation. But why do less and want more? Juu unaambiwa ni more itakufanya move on more. Lakini hiyo more haitoshi, it's like there is no more. 'Cause hiyo more haiwezi fanya uka make decision ya no more. That's why diffusion imekuwa normal. Gava ilishapitisha law tayari. Patana na watu wanaloita inahari kuconfirm lottery. Hawajui life haitaki shortcut. In fact, ni rahisi kubeba mzigo kwa long cut kama unatambua mkokoteni. Mbona wote to bet, wengine wa win, wengine wa kuwe left? What happened to the customer is always right. See, it's a pyramid scheme in another shape. Na ina go round. People think that those with more money will give less money easy. Well, it's the other way round. Ni kama chama ya merry go round, but hii pesa inaenda kwa mfuko wa mtu mmoja. Atapeana kule na feel ame make proud. Now what's your lucky number? Willingness and effort is your lucky number. Again, what's your lucky number? Willingness and effort is your lucky number. Unaingizwa box juu ya box, ni kadi gani na farasi? Jaribu kuwekelea ndovu, utapata big blow na ujapigwa punch. Ushajiuliza nini ufanye ipatapote endele too much? It's the desperate desire to win ndo ina reveal the dark side of ambition, na hiyo ndo ina fuel mission, ndo uende casino mpaka gari uli auction. Let's take the bull by the horn ndio to hit the bull's eye. Ndo have a good shot, una need big or small balls and a steady hard long smooth stick ndo uingizwe kwa pool table. Kabla una need hearts, ikuwe easy kuwin diamond. Usijump na spade as your winning card ama utapata two jokers. Kuna harsh lessons mingi unaweza learn from gambling, but the best one is, are you having fun or are you being smart? 'Cause kama tapeli haufai ku go out of your way ndo cheat msee. Unafaa kufanya msee aone ni mjanja go out of his way to be cheated. Ndo learn lesson ya ukijifanya unajua, utajua hujui. Now what's your lucky number? Willingness and effort is your lucky number. Again, what is your lucky number? You have to struggle to know your purpose of life. If you just gamble with it, you'll be in deep shit and there's no purpose of life.
I know we come from different walks of life, but kuna vitu mingi tuna share. It's through struggle that we learn to become better. Juu dunia hakuna kitu rahisi, bro. Afadhali tajiri amepoteza milioni kuliko tajiri ametupa mbao. Niko na bahati, niko na bahati, hivyo ndo watu wengi hufikiria. Hata mtu kiara kichwani hujua amejaliwa. It's through struggle that we learn to become better. I know there is fascination in gambling, but don't look at it as your only way of becoming rich. Juu hakuna mtu anaweza taka andikiwe aliishi maisha ya kubahatisha kwa eulogy. Asante.
Ulikuwa umesahau bado. MC Mike Bila Mic.
Tunaishi kwa dunia yenye some people wataprefer kukosa bank account but wakuwe na Facebook and Instagram account. Juu tunaishi kwa dunia yenye imetawalwa na social media. Tuko kwa dunia yenye social media ingekuwa job, wengi wetu tungekuwa mamilionaire na ever tungeshinda on air. Juu vile social media kila time tunaji inter view na kudhani tumego international after kupata few foreign views. Ni social media utapata online relationships mahali the participants wako so sure of it, huku wako busy wakitana maidia, wakipeana maidea wanadhani wasaidia kuget into the actual marriage. But I want the big difference between John and Mary age yake. Ni social media mali hata kama una direction huwezi kosa followers. Ni social media no matter how lonely you are, hauwezi kosa friend request na design ya Liverpool, you'll never walk alone. Ni social media utafeel ni kama umekuwa na ambassador juu umepata like from an Indian guy, yet hata your chief hakutambui. Ni social media human being atatag another one design ya kuku na mayai. Ni social media hata mse afanyi kazi mjengo atakublock na hamtakuwa able kutalk not unless mfuatane kwa mablog. Ni social media utakufanya ufeel ni kama uko na duka eti juu umenistock. Ni social media itafanya msee si msika nunue tablet. Ni social media no matter how incorrect your sentence is bado huwezi kosa tick. Ni social media utawonder where the dark generation went juu kila mtu post akiwa light skin. Ni social media no matter how poor you are bado uko na status. Ni social media hata kama una rula bado utakuwa on. Ni social media hata kama una rula bado utakuwa online. Ni social media utadhani umeingia kwa bafu ya msee accidentally juu vile manude zimejaa. Ni social media mahali hata wasee hawana sawa wanaweza watch. Ni social media mahali hata wasee wamesota hawawezi kosa notification. But from east to west, hii social media imetu west. Tunajichoche tuna make good use of time tuko idle. But hatuoni social media tunai worship na tumeiturn to an idol. Badala hii time tuitumie kufanya vitu poa poa kama kusaka doa, hata kama ni kuzungusha mayai kwa ndoo. Hii social media imetufanya lazy, hata wazazi wanalemewa na malezi. Reason, wako busy online wakijichocha na ji-update na hata home hawana kalenda. Hii social media imetufanya immoral. Kazi ni kupost manews na kupromote pornography, but hii tume nickname photography. Ushakaa chini ukajiuliza 20 years to come if utakuwa in a position na kushare your current Facebook post with your children, ama utakuwa ashamed of showing your nakedness to them? Ushakaa ukajiuliza what kind of an advice you'll give your class 3 daughter after amekam kwako na akakwambia, "Mom, can you please teach me how to twerk?" Na hii itakuwa after kuona your video that went viral 10 years ago on social media ukishake that butt as if it's gonna break with thousands of likes and comments from hungry mafisi. Ushakaa ukajiuliza what kind of an advice you'll give to your children after one of the stupid things you used to post on social media? Ushakaa ukajiuliza? Hii social media imetudanganya that chuki na beef is the only way to fame. Ona vile online watu wanatupiana maneno ati ndio wa trend, utadhani ni job anatafuta NTV. Beef ingekuwa the only way to fame, si basi mabucha wote wangekuwa maceleb. Mtu aniambie value, mbona kuwe na 100,000 followers na usiku ulale njaa? Mtu aniambie mbona ukimbizane na hizo malikes sifa at the end of the day utaenda withdraw lipie mtoto school fees? Mtu aniambie.